Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Ikiwa leo ndio siku ya uongozi wa rais wa Marekani, rais wa 45 wa Marekani Donald Trump kasimisha madaraka kwa rais mteule Joe Biden. Rais Trump amewasamehe watu 73 wenye makosa mbalimbali muda mfupi kabla ya kuondoka Ikulu, ambapo miongoni mwa waliosamehewa ni rapa Lil Wayne ambaye alikuwa na hatia ya kumiliki silaha kinyume na sheria, ambapo msamaha huu unafanya anusuriki na kifungo cha hadi miaka 10 jela. Mwingine ni Harry Over ambaye baada ya kutumikia kifungo cha miaka 32 toka mwaka 1988 ni miongoni mwa waliosamehewa, na wengine waliobakia ni Max B ambaye amehukumiwa miaka 72. Msanii mwingine ambaye hakupata nafasi ya msamaha ni msanii Max B ambaye huyu amehukumiwa kwa kifungo cha miaka 72 jela baada ya kukutwa na hatia ya kumuua mmoja ya raia katika hoteli moja huko nchini Marekani. Na tukiangazia taarifa nyingine zinazohusu wasanii ni kwamba ikiwa leo Rais Joe Biden ataapishwa rasmi, miongoni mwa wasanii ambao wanatarajiwa kutumbuiza katika uapisho huo ni pamoja na msanii wa Nigeria Burna Boy akiwa amejumuishwa katika orodha ya miziki itakayochezwa wakati wa sherehe ya kuapishwa kwa rais mteule Joe Biden. Nyimbo ya Burna Boy kwa jina la Destiny itakuwa ni miongoni mwa nyimbo za wasanii wengine wa kimataifa. Orodha ya nyimbo hizo 46 zimeandaliwa katika sherehe ya kuapishwa kwa Biden. Nyimbo zingine zilizochaguliwa ni pamoja wasanii wakubwa kama Beyonce na nyimbo yake Find Your Way Back, Kendrick Lamar na Mary J. Blige na wimbo wao Now or Never, Bob Marley na Wailers nyimbo yao ya Could Be Loved pamoja na Levitating Hit ya Dua Lipa. Hao ni miongoni mwa wasanii ama nyimbo zao ambazo zitapigwa katika kuapishwa kwa rais mteule Joe Biden wa Marekani ambaye anakuwa ni rais wa 46 nchini Marekani. Hii ni Elikunda TV, kaa nasi kwa taarifa mbalimbali.
Subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.